Alhamdulillah, tupo ndani ya shahrul Quran, shahrul rahma, shahrul baraka, shahrul khair. Tupo kwenye mwezi wenye rehma, mwezi wa baraka, mwezi wa amani, mwezi mtukufu, lakini pia mwezi wa Quran. Nasiha ya leo inasema: Alkarim karibun min Allah wa karibun min rahmatillah wa karibun min aljanna. Allahumma jalna minhum ya Rabbi. Mtu mkarimu, mtu muungwana, mtu mwenye moyo hasa wa utoaji na kukirimu watu na urehemevu, yupo sana na Mwenyezi Mungu, yupo karibu na Mwenyezi Mungu, na yupo karibu na rehma ya Mwenyezi Mungu, na yupo karibu na pepo ya Allah. Hao ni ahlullah, ni watu wa Mungu wa karimu. Walbakhil baidun min Allah wa baidun min rahmatillah wa karibun min annar. Mtu mkavu, mgumu, bakhili, yuko mbali na Allah na yuko mbali na rehema za Allah, ila yupo karibu na ghadhabu za Allah. Mtu bakhili. Na mi niseme hakuna bakhili, ila watu ni mabakhili wa dini. Yale mambo ya khairati ndo hawayatoi. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Na huku mwanzo, wa amma man a'ta wattaqa wasaddaka bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Kifupi, mtoaji atapewa, asotoa atanyimwa. Hata ukiwa msikitini ukimaliza kuswali salamu alaikum salam, hivi kuna malaika pale mlangoni wawili wanaomba dua, wanaangalia nani anatoa, wanasema Allahumma ati munfika khalafa, Mwenyezi Mungu mpe alotoa badala. Halafu yule ambaye hajatoa mkono wa birika, wanaomba dua malaika, Mungu sawa, usimpe mumsika talafa, yule ambaye amezuia mzuie, mnyime, usimpe tena. Kwa hiyo mtu ambaye hatoi, na mabwana, kutoa ni kanuni yake Allah, yani kanuni ya Mungu, anatoza 1 kwa 10. Manjaa bihasanatin ashru amthaliha, anayetoa moja Mungu anampa 10. Yani ukitoa 1000 buku 1000, Allah kanuni yake anakupa 10,000, 10,000. Ukitoa 10,000, 10% ya 10,000 ngapi? Laki. Yani ukitoa 10,000, yani katika biashara zisizododa. Waman yuqridu llaha qardan hasana, nani atakayemkopesha Mungu kopesho zuri? Sababu kwanza yeye ni mlipaji, analipa 1 kwa 10. Tajiri gani umemwona hivyo? Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala katika zama zake alileta mali nje, kulikuwa ni mwaka wa majivu na madhi. Basi kila mmoja ataka kununua, hapana. Akasema hapana, yuko mtu ataununua kwa bei kadhaa. Kila wakimtajia sisi tutakupa laki, asema yupo atakayenunua kwa 200,000, sitakupa 200,000, yupo atakayenunua kwa mwisho. Akasema nani? Hakuna tajiri anaweza akanunua hii mali kwa kiasi hichi, itakuwa ni hasara. Ambia ni Allah, yeye atanunua zaidi kuliko nyinyi na nitapata. Sasa hapa hapa duniani kuna utoaji wa aina mbili, kuna utoaji wa khiari na wa lazima. Utoaji wa khiari ni sadaka. Sadaka haina kiwango, utoe 1000, utoe 2000, utoe 3000, ni ule mpango wako tu wa kiimani utaka kuongezewa. Lakini utoaji wa lazima ni zaka, zakatu malia na zakatul fitri. Hii ni kodi ya Mungu, kila mwaka anaitaka na ameiwekea kiwango na lazima uitoe, tozo la Mungu. Usilipe TRA tu, sijui makato ya simu, makato ya majumba, nimeingiza luku, wamekata kwa mwezi kodi ya majengo, hiyo unatoa. Na Mungu anayo kodi yake. Na hii kodi, yani kama wewe unamiliki wanyama amekuwekea fungu, kama wewe unamiliki ngamia nao wana zaka ngamia, kama wewe unamiliki mazao ina zaka yake, kama ni pesa ina zaka yake, kila mwaka amekuwekea tozo. Na ile kodi ya Mungu hataki kudhulumiwa, hataki ukimdhulumu Mungu anakuja kuchukua ile mali yako bila kiwango maalum. Unajua watu wengi, nikukumbushe my brother, wanahangaika sana. Mi nitakuwa ni ona wanapiga simu na wala hatuwatuhumu. Mi niko hapa Marekani nafanya kazi za wazungu, sina kitu, maisha magumu, mwaka wa 20 natamani hata nirudi Afrika. Niko hapa Uingereza. Wewe Uingereza unakosa pesa? Ile kuishi Uingereza kwenyewe ni neema, lakini wewe upati sheria. Watu wameingia kwa sura ya wakimbizi, wamepata sheria, wanahesabika sasa ni raia, kwa sababu ukipata sheria ndio unapata kazi. Wewe uko nchi ya South, wanakuita wenyewe bondeni. South Africa inaitwa Ulaya ndogo. Kila anayekwenda South anakuja na Ford Ranger, akuja maisha mazuri, Kiingereza kimepanda. Wewe yani ukitoka South utafikiri umetoka kijijini kwenu, yani mpaka nauli unaomba ya kurudia. Una matatizo gani ufikiri? Na wengine wameshashiriki kwenye maombi. Mwingine anasema maanake wanasema mtu ambaye amekosa dawa, yani ukiona mtu anaumwa sana aende kwao, pia mtu kwenda kwao ni dawa. Sasa umepigana mambo magumu, umeona ngoja rudi kijijini kwa wazee, sawa, tukatakiwe radhi na wazee, tukaombe dua kwenye makaburi ya wazee, pengine nitafunguliwa. Umerudi kijijini, hali yako taabani, hata ulowakuta wana nafuu. Unajua shida ni nini? Shida hujaijua siri. Yaani siri ndo mpango mzima, siri ndo maisha. Nitakupa mfano, nakupa mfano. Umeona hii remote? Hii remote, angalia hapa, hii remote hii, mbona haiwaki? Kameramani, unaona au unamulika kule? Tembea na mimi ya akhi. Wewe nawe hujua siri nini we? Umeona hii television imewaka, sawa eh? Nakupa mfano. Siku moja Sheikh Othman amerekodi kipindi, sawa eh? Au tuachane na hii, sawa, tuachane na mfano huu, ngoja nikupe mfano uliokuwa hai. Angalia, twende kameramani. Hata walillahi mathalul ala, Mungu ana mifano mikubwa zaidi eh? Angalia hii hapa remote ya IC. Twende kameramani, tutaelewa tu. Umeona remote ya IC? Hii remote ya IC tap, nikiwasha hii napata baridi. Sasa kwenye chumba changu cha kulala ipo IC, sawa, na madirisha tinted, na usiku ukifungua mbu. Sasa nimerudi kazini, niliporudi kazini nataka ile remote niichukue niwashe IC tupate baridi na mke wangu na watoto tulale mwanana kiyoyozi, Waarabu waita mukayafa, air condition, sawa. Hewa hii nzuri sana, utafikiri upo kijijini. Sasa ile remote inakaa hapa hapo nilipoitoa pale. Sasa ile remote ile kuiangalia ile sehemu yake haipo. Umeelewa vizuri? Ala, hii remote vipi? Nikasema au nilivyowasha jana niliweka wapi? Nikaangalia kila sehemu, nikaangalia kwa drawer. Unaona lakini kameramani unaona eh? Umeona? Nikaangalia huku kwa drawer, sioni remote bwana. Sasa nikaanza kuwa mkali, nikamwambia mke wangu, umeachia watoto wamechezea? Iko wapi remote? Nionyeshe remote iko wapi? Hamna, inakaga pale. Sasa kuna watoto kila mmoja, wewe remote, mimi sijagusa. Kila mmoja, mimi sijagusa. Baba ashakuwa mkali tena. Mwisho remote haijaonekana. Usiku joto sasa likapanda. Tumevua mashati, kila mmoja ajipepea hivi. Hapalaliki. Tumepata shida hatari. Shida kweli kweli, mpaka kuna kuja tabarikal fajra au farikal fajra, mpaka kuna kuja asubuhi. Kwa hivyo kuja asubuhi, mke wangu akamwita yule mtoto wangu mdogo akamwambia, wewe hapa Sudaisi njoo. Wewe remote hujaiona ya IC? Nimeiona. Iko wapi? Njoo. Akaenda na mama yake. Walivyofika na mama yake, angalia cameraman.
Sasa kumbe yule mtoto remote alichezea, mfano hivi alivyochezea akaiweka hapa. Kwanza alichezea, alikuwa anaendesha umote gari, alafu akiweka pipi pipi. Sasa kashachoka, asirudishe pale inapokaa, kaileta hapa, kaeka na ua baadaye. Sasa remote haionekani. Ala, kuja kugundua kumbe ilikuwa imefunikwa na ua hii remote. Yaani joto lote, shida yote, kumbe ilikuwa hapa. Lakini kwa nini tumepata tabu? Sababu hatujaijua siri. Sasa siri ndo ilikuwa hapa. Yaani siri ndo ilikuwa hapa. Basi na maisha nayo yana siri. Ukiipata ile siri, mambo yanakuwa mazuri. Sasa siri ya maisha ipo katika kutoa. Yaani hilo halina mjadala. Hapa kwenye fungu la 10 la zaka la Mungu, hapa kuna siri. Kwanza, yeyote anayetoa zaka, Mwenyezi Mungu hii mali yake anailinda, alafu lazima amuongezee. Angalia watu wanaotoa zaka, na hii zaka ni kitu muhimu, si kitu cha mchezo, kwa sababu hata zile nchi endelevu zile ambazo wala hazina imani ya dini ya Kiislamu, basi kila mwaka huwa wanatoa fungu la 10 la Mungu kwamba hizi pesa ziende Afrika zikawasaidia maskini. Umeona? Sasa hawa watu hawana Mungu wa kweli, hawana Mungu aliokuwa hai, wanatoa zaka. Vipi we tajiri wa Kiislamu unayedhamini mipira tu peke yake, unadhamini miss waenda uchi peke yake, unashindwa kutoa zaka zikawasaidia maskini? Ndio maana unakuta kiwanda cha bwana fulani kimeungua. Semitrela zake eti mtu gari zake mwenyewe eti zimegongana tatu kwa wakati mmoja, zote light off, hamna hata ya kurekebisha. Zaka. Yani hapo Mungu anachukua bila ya hesabu. Vijana wengi hawana maisha, maisha yao magumu kwa sababu hawatoi hata hiyo sadaka. Yani kapu likipita pale msikitini utaona wazee tena wenyewe wanatoa zile zinazoumiza macho, shilingi 100, shilingi 200. Unasikia kwenye ile kapu kate kate. Yani wewe unaenda msikitini unatoa shilingi 200, alafu unasubiri maisha yabadilike. Never, hayawezi kubadilika. Sasa ikiwa mwezi huu wa Ramadhani hujapata fikra ya utoaji, hizi siku zilizobakia naomba nikupe fikra kwa haraka sana. Adhuafa ay lahfan, wanyonge wapo, muhtajina lisaili wal mahrum, wamejazana watu wenye kuhitaji wapo. Kwanza kabisa hii Ramadhani ukiwa mjanja ndani ya hii Ramadhani, basi ndani ya Ramadhani weye una uwezo wa kufunga Ramadhani 10. Yani kila siku ukifuturisha watu 9 na we mwenyewe umefunga, wewe unahesabika umefunga Ramadhani 10. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walizinduka mapema, kila siku wao walikuwa wanafunga swaumu 100, swaumu 100. Hawa ni vigumu kutokuipata pepo. Kwa hiyo ni watu wa peponi hawa. Wewe una uwezo wa kulisha watu futari Ramadhani, lakini umeweka kwenye stock tu, unakula peke yako tu, wewe hukuijua Ramadhani. Lakini hizi siku hizi bado hujachelewa, kwa sababu Ramadhani ina makumi matatu, ili la mwisho ndo hatari. Al-umur bi khawatimiha. Sasa yule ambaye hajafutarisha, hajachelewa, atoe hizo futari. Lakini pia tunamkumbusha yule mtu ambaye kuhusiana na zakatul fitri, zaka ya chakula, aikusanye mapema, awape mafukara. Hii swaumu ulioifunga inakuwa muallaqun baina samaa la yurfa, inatundikwa mbinguni, haipandi. Inatakiwa isafishwe saumu yako kwa kuitolea zakatul fitri, na zakatul fitri inaisafisha saumu kutokamana na yale mapungufu ndani ya saumu. Bwana, umeshawahi kutizama vibaya kwa kutamani? Ile ni jambo kubwa. Kama ingekuwa kosa moja tu saumu ishakufa, hatari. Lakini mbadala wake zakatul fitri inaisafisha saumu, na saumu yako itaonekana kama saumu ya wafungaji, isionekane saumu ya mshinda njaa tu, haina mpango na Mungu. Kwa hiyo zakatul fitri inasafisha. Kwa hiyo kila kichwa ndani ya nyumba yako kitolee zakatul fitri. Yani hata kama una mtoto anazaliwa leo magharibi, kesho Idi, hicho kichwa kina zakatul fitri, hicho lazima umtolee. Lazima umtolee, usidharau.
Watolee watu zakatul fitri. Na wewe kama utapewa zaka za watu 10, mtu mmoja peke yako, na wewe ushapata uwezo, si vibaya ukatoa. Ukatoa. Yule ambaye hana basi itapanda tu kwa rehema za Mungu. Lakini hii mpango mzima ni kuweka mazingira mazuri watu siku ya Idi. Sasa naomba niongeze langu. Naongeza langu. Nalo limo katika dini. Nalo ongeza zakatul fitri ni msosi, ni chakula. Na ile siku ya Idi ni siku ya kufurahi. Asema laqad adhana Allahu lana bilfarhi wassururi. Mungu ametupa ruhusa ya kufurahi na ni makosa kukasirika siku za Idi. Sasa Idi yetu sasa hivi tumeiongezea vitu. Haitaki chakula peke yake, na nguo na mavazi, sawa, na kumbi za starehe za kheri. Hivi sasa unaujua ule mchanga kusafishia vyombo. Basi baadhi ya wanawake anauchukua ule mchanga kusafishia vyombo, anauchukua ule anamsugua mumewe masikio. Sawa eh? Mume utaniumiza, anamsugua na kuuliza, hatutaki yeboyebo, watoto wangu watavaa hawavai, basi masikio yanawashwa. Kuna wanawake wako pawa juu. Kwa hiyo wanaume sasa hivi wanahaha, yeye mwenyewe hana sikukumisha kwa mtu mzima, wanalia, hasa wanawake. Naomba nisikilize kwa umakini jamani, nisikilizeni kwa umakini. Kuna mtu si yatima, ana baba ana mama, lakini mama anatokwa na machozi kwamba hichi kitoto jamani kipate nguo ya sikukuu, kimefunga Ramadhani hichi tukifurahishe. Wanaingia unyonge, utafikiri yatima mtoto asipovaa. Watoto sikukuu ndo yao. Kwanza wa baba, msidharau jambo la kuwapendezesha watoto. Usiseme kila mwaka tu watoto nguo, ni haki yao. Imetajwa hata ndani ya Qur'ani, haki ya wewe baba kuwalisha na kuwavisha. Kwa hiyo hili ni jambo la lazima, na nikisema watoto, mpaka mke ni mtoto, avae, apendeze, sawa eh? Usiwe tu mwepesi, alhamdulillah, nashukuru, nashukuru bwana, kaja kaka yake kampa nguo za sikukuu nishasevu. Hapana bwana, mke wako mtafutie nguo mtoto, na usiseme kipindi hichi kigumu. Ramadhani haiandaliwi Ramadhani, tushasema sana sisi kama walimu, kama mashekhe, kama makhatibu. Ramadhani inaandaliwa Shaabani, inaandaliwa kuanzia Rajabu. Sawa, tulisema unapanda kule Rajabu, unamwagia maji Shaabani, yani mambo yote yote. Hii Ramadhani ilivyo, hata kama kuna watu wameshindwa kufunga kwa sababu wamekosa cha kuftari, hajajipanga mapema. Hajajipanga mapema. Hata zakatul fitri watu wanatafuta wengine siku nyingi, anaweka mapema, kila kitu ni budget. Kipindi cha Ramadhani ni kipindi hata wafanyabiashara vitu huwa ghali, kwa sababu watu wanahitaji nguo. Sasa hivi kuna watu washazinunua tokea Ramadhani mosi, lakini hawazitoi. Hata ukienda uuziwe, wanasubiri siku ya sikukuu ili walangue. Umeelewa vizuri? Sasa kama hujajipanga, kazi unayo. Sasa kuna wale watu ambao ni wanyonge, hawana hiyo power. Lazima wewe ambaye una power jihesabie kama una uwezo wa kuvisha watu 100, jihesabie familia yako na ile ambayo si familia yako katika kutafuta kheri. Wallahi wewe ukiwafurahisha watu 100, watoto 100, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufurahisha. Huko huko Marekani ulikokuwepo huko, Allah atakuzidishia, utapata baraka, utapendwa na wazungu, utatoboa, kwa sababu utawasababisha watoto wasiokuwa na madhambi kucheka. Wewe unaambiwa tu imsa ala ra'sil yatim, yule yatima tumshike tu nywele zake, si kila kona tumezungukwa na mayatima kila upande. Hawana baba, hawana mama. Hebu unaweza ukafikiria tu, Mungu akuepushe, upo makaburini, mtoto wako sasa hivi amekaa hana baba hana mama, afu ni mdogo, alafu anafikiria sijui nani atanifeva, sijui nitakula. Yaani yeye kuvaa kwake mpaka akachangishiwe msikitini. Hapana, maisha ya kibinadamu hayendi hivyo. Kwa hiyo tusaidizane, lakini pia kuna walemavu, hasa hao wa macho, mtihani mzito. Mlemavu wa macho hata umfungulie genge hawezi uza. Haya mlemavu wa macho wewe ukimwambia haya maembe shingapi, ilo kubwa ilo dogo analijua. Wewe mlemavu wa macho ana mtihani mkubwa. Mlemavu wa macho anaishi na mkeo. Unajua mke we na mkeo ni mwili mmoja, lakini huyo mke wake hata hamjui sura yake. Anazaa watoto mlemavu, anaambia huyu mtoto wako kafanana na marehemu bibi yake, huyo bibi yake mwenyewe humjui.
Sasa hawa nao hawa, wewe mlemavu wa macho hata umpe bodaboda aendeshe ataweza? Hawezi, wallahi hawezi. Ha? Mimi nao wengi watu kama hao. Utakuta ukimpa hata hela, sijui anawaza kuibiwa maskini, anakuuliza Sheikh Osman hii shilingi ngapi? Yaani nimwambie kabisa. Juzi hapa kuna waja wa Allah ametafutari kutoka nje. Mtu mmoja katika watu walemavu wa macho nikamwambia, Sheikh, nimekupa mifuko 6, hii ngano hii nini hii nini. Mwingine akaniambia, Sheikh, na mimi niangalizie nitajie. Umeona? Anaweza akapigwa na huyo mbebaji wa bajaji au wapokezi, kisha pale pale akasogea kwenye mizigo akawa anaihisia hivi. Hii nini? Hii ndio mafuta. Mafuta ya nini? Sio mafuta, hiyo sukari. Mtihani mdogo. Sasa hao walemavu wa macho sasa hivi hata akitoka nje anapata wapi hela? Ndio wamekaa ndani tu wanasubiria rehema ya Mungu. Na kuna watu wanapita sikukuu hivi hivi. Wewe mwenye macho nanga inapaa. Lakini nakwambia wallahi billahi watallah, kuna baadhi ya watu ana nyumba yake hekalu, nyuma kuna magari 50 mpaka yanaoza. Anavaa magari kama unavyoona nguo, anabadilisha Allah alivyompa. Ana matilioni benki zimekaa, yani ana pesa hata hajui afanyie nini, hajui afanyie nini. Sasa katika mali yako kuna mafungu ya wengi. Afrika ukusaidieni jamanini. Na hata we mtu wa Afrika uliokuwa vizuri, si kwamba Ulaya watu wote hali zao nzuri, kuna mtu analia huko, msaidie. Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, shai kusaidia watu wa nje wengi pale ninapokuwa nina fursa. Sawa. Aha. Kwa hiyo tusaidiane wote. Tusaidiane wote. Ukishindwa pa kupeleka basi waweza ukapeleka kwa walimu, hata kwa sisi, lakini kwa sharti. Lakini kwa sharti. Ukitasadaka usifundishe wagawaji. Kitu cha mwanzo naomba nitahadharishe watu wote. Kuna watu wamefanya kheri ya kufuturisha. Hii mambo ya kuwapiga watu kamera si mazuri. Ili watu wengi wamekuwa na haja, lakini mimi nimepita baadhi ya misikiti na baadhi ya watu wanasema, Shekhe, mimi nataka kufuturisha sehemu fulani, lakini nataka kuwe kuna rekodiwa video ili nione wale walengwa wamekula kweli. Kweli nia yako ni nzuri, na kama wewe unatafuta thawabu una wasiwasi gani? Kifike kisifike, umepata hujapata, umepata thawabu zako. Lakini kuna baadhi ya watu kweli hajaftari. Hata mimi binafsi nina njaa sijaftari, lakini ile ni iftari, lazima sura yangu ipigwe picha ipelekwe kwa muhindi. Siwezi kukubaliana na jambo hilo, nitakufa na njaa yangu. Mwepesi ndo atakaa pale. Kwa hiyo pia nitoe nasaha katika kuitafuta ikhlasi, si vizuri sana mtu kumpa sadaka alafu ukawa unampiga picha. Hao wanaopiga picha sio amri yao, bali wale watoaji ndo wanawaamrisha afanye hivi, wanawaamrisha wafanye hivi kwamba watu wapigwe picha. Lakini hili linatunyima watu wengi sana sadaka, kwa sababu bwana sharti ukachukue nyama pale upigwe picha. Kwa hiyo misikitini wengi, kuna msikiti juzi hapo watu walikuwa kifuturu, watu wakaenda na njaa, kuna biriani, akasikia kuna kupigwa kamera, kila mmoja akaondoka, bia sitaki, sitaki, nishaahirisha nyumbani, wasimpige iftari, nitaenda kulala na maji. Mtu kaenda kunywa maji, kaamka kesho na saumu, kwa sababu ataka kupigwa picha. Lakini sasa kutokana na hali hiyo, mtu anayetuma sadaka yake, shekhe kichinjo hiki hapa, shekhe sadaka yangu hii hapa, yeye asitoe shuruti, mpe fulani, mpe fulani. Sisi dhuafa ndo tunawajua. Mara nyingine unamkuta mtu anapelekewa kitu wala hana haja nacho zaidi kuliko huyu. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika vita vya Hunain, ata unasa fil qisma, aliwaita watu katika mgao. Angalia Mtume wa Mungu, huyu anampa ngamia mmoja, huyu anampa ngamia 100. Mpaka sahaba mmoja asema hadhihi qismatun ma udila fiha la udla fiha wala ibtighaa mardhatillah. Huu ugawaji hauna uadilifu, si wa sawa. Mtume hapa kakosea? Mtume hajakosea, alikuwa akiwaangalia watu wanyonge, watu wapya kuingia katika dini. Sawa? Uislamu hauna usawa, Uislamu una uadilifu. Uislamu hauna usawa, Uislamu una adala, Uislamu una uadilifu. Mimi nina wake wawili mfano. Usawa ni huu. Mke mkubwa ana watoto 10, Mke mdogo ana mtoto mmoja. Sasa twende usawa. Kwa hiyo huyu mkubwa nimpe matumizi 10,000 na huyu mdogo 10,000. Hapa inaendaje hapa? Huu ni usawa, uadilifu. Huyu mkubwa ana watoto wengi nimzidishie, huyu mdogo nimpunje kidogo. Huu ndio uadilifu. Hadha adala, huu ni uadilifu. Waislamu hauna usawa. Mimi zamani nilipokuwa na vijana wangu tukifanya kazi, nilikuwa nafanya kwa uadilifu. Yule mtu mwenye mke namuongezea ile sadaka yake au ile mshahara wake. Yule alokuwa msela na mpunja. Hawezi kufanana. Hata ukiwagaia kama utawapa sawa, yule mwenye mke anaona hichi hakinitoshi, hata atamhusudu huyu ambaye hana mke. Na unamuona mtu kweli anapewa pesa, anaenda kuangalia mpira, anaenda kula pipi, anaenda kula chipsi, kumbe huyu atafuta unga mkewe akale. Nikawa naenda na uadilifu, ila baadaye nikaona nukswani, mapungufu. Nikagundua yule ambaye hana mke, kumbe yeye alikuwa analisha familia nzima, baba na mama na babu. Kwa hiyo nilikuwa nampunja, wanaenda kulala njaa. Ndio baadaye ule uadilifu wa vile nikauondosha, nikaweka usawa, kwa sababu siwajui, lakini wallahi nkiwatambua narudisha uadilifu. Mkubwa hawezi kupata sana na mdogo hata siku moja, hiyo haipo. Alokuwa wa zamani hawezi kuwa sawa sana karibu hilo alipo. Na hivi ndio alivyokuwa akifanya Mtume katika vita vya Furqani vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi liko mbele, linataka kupigana na wao, watu wachache, hawatoshi watu wa Maka. Mtume anaona haya kuwaambia watu wa Madina wapigane, kwa sababu ndio wapi wapya katika imani. Mtu kasilimu leo ukamwambia kapigwe panga, akaona. Saad bin Ubada akamwambia Mtume, naona kama kuna kitu utakauseme kwetu, mbona usemi? Sasa mimi nakusemea, sisi bwana, ukitaka tupigane na hawa watu, sisi tuko tayari. Sisi tunakuambia hivi, idhhabu anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akum muqatilun, nenda na Mola wako sawa, ukapigane na sisi safu kwa safu. Sisi hatusemi kama watu wa Bani Israeli, idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu hahuna qa'idun. Musa, nenda na Mungu mkapigane, si mtatukuta hapa, hamtupiganishi sisi, nakwambia na sisi tunakwenda safu. Mtume akacheka akafurahi. Umeona eh? Kwa sababu ya uadilifu wake mpaka ulikuwa ukimdhuru, kwamba hawa kiwapiganisha. Sasa tutoe sadaka, tutoe zaka, tutoe fitiri, tuwavalishe watu siku ya Idi, futurisha kwa wingi, toa sadaka kwa wingi. We yako nia tu, ya Rabbi, nishatoa, naomba kiende kwa yule mlengwa mwenye njaa zaidi. Allah atakulipa kila la kheri. Nikome hapa na kushukuruni sana, nikwambieni bye bye. Ramadhani karimu inaondoka. Namwomba Allah mwakani atuletee tena Ramadhani. Mbele yetu baada ya Ramadhani kuna ibada ya hija. Mimi nanyi tutie nia inshallah kubwa kubwa, Allah atuwafikishe bifadhlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.